Vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni KABLASHA, yani the folder. Uncle Jimmy na Samsa Sali ndani ya KABLASHA utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, mko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Mwaitikia kwa niaba yao.
Yes.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu. Tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye KABLASHA, aka the folder.
Leo ni Ijumaa. Kama kawaida tunapokuwa tunamaliza wiki tunalileta hapa KABLASHA kwa ajili ya kuweza kuchambua vitu kadhaa vinavyokuwa vinatokea kwenye social media. Na kama unavyojua social media ina mapana yake. Jumatatu inaweza ikatokea kitu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. We vipi? Hebu tulia kwanza. Mbona unakuwa una haraka sana? Napiga kwanza link hapa afu ndio tuende kwenye KABLASHA. Una haraka sana wewe.
Kwa vibweka.
Achaneni na huyu. Kwa hiyo kama nilivyosema tunakuwa tunajadili vitu tofauti ambavyo vinakuwa vimetokea hapa na tunavileta hapa. Sam, naomba usome kwanza comment za watu. Maana ulikuwa una kiherehere.
Hivi vibweka ni nini? Yaani ukisikia kibwe,
Kiswahili kwa vibweka. Vibweka.
yaani au kibweka. Kibweka sikia kimoja, vikiwa vingi ndio vibweka.
Vibweka si tuseme tutaweka katika ni maneno haya ya Kiswahili, lakini sijui ninavyojua ni vitu fulani ambavyo yaani vibweka vitu fulani hivi nashindwa kuvichambua vizuri. Kwani umewaza nini?
Ile mbwa safari hu hu sana bweka.
Wewe una utani na TID. Huko nakoendelea acha. Soma message.
Kwa vibweka.
Eti message. Ka! Soma comments.
Kuendelea kupata mafundisho, nianzie hapa au chini hiyo. Au kuendelea kupata mafundisho mengine zaidi.
Wewe ngoja nikuulize. Wewe ngoja, hebu niangalie. Uko sawa? Uko ulikotoka uko sawa?
Kasema niko toka.
Uko ulikotoka uko sawa?
Huko nimeacha sio sawa.
Ndio maana basi soma comment ambazo watu wanatoa maoni yao, wanaeleza kuhusu Kabrasha.
Nimeharibu. Huyu anaitwa Peter Simon 5 days ago.
Ndio. Naam.
Anasema zasifiwe zame. Da jamani. Afrika anacheka cheka pale.
Ehe.
Moses Mwasanga anasema kiukweli Mtalemwa yuko sahihi sana.
Ndio.
Kwanza hakumaanisha kustukiza kama baadhi yetu tunavyotafsiri. Yeye ana maana mtu anayefahamiana, mnayefahamiana usiweke usiku. Ndio maana hapo akasema mtu anasubiri miezi 6. Hilo ni tatizo. Huyo anaitwa Moses Mwasanga 3 days ago.
Okay.
6 days ago Benjamin Lijongwa. Benjamin Lijongwa ni mchungaji yuko kule Tabora.
Unamfahamu? I swear.
Ni kijana wangu.
Kabisa.
Mchungaji Lijongwa.
Mpe shout out. Mpe salamu zake.
Mchungaji Lijongwa tangu enzi zile za majoka pale Magomeni tuko vizuri.
Majoka tena.
Alikuwa mpaka anaombea, anakemea majoka. Majoka na vichwa 7.
Okay, tuendelee.
Mchungaji Lijongwa anasema haya mahubiri ya Mtalemwa yana kasoro nyingi sana. Sijawahi kumsikia Mtalemwa akihubiri mahubiri yenye blanda hivyo. Ameongea topic nyingi nyingi sana kwenye hayo mahubiri, ni kama alikuwa anafanya mzaha hivi.
Okay.
Hiyo Benjamin Lijongwa anasema 6 days ago.
Sawa.
Matei Francis amecheka pale, amecheka akasema zasifiwe.
Sawa.
Alafu Rehema Mwabukusi amemaanisha watu waache longolongo. Ukimpenda mtu chukua hatua, acha kuzungushia.
Sawa.
Huyu Rehema Mwabukusi 6 days ago. Alex Lusaka asema nyewe jamaa mmenifanya nicheke sana mpaka ndoa pazito. Benjamin Lijongwa anasema Yakobo alipomaliza kumtumikia Labani ndio alipewa mke. Ile kazi ndio mahali yake. Story hiyo kasema Lijongwa. Charles Kuyeko anasema msichanganye kati ya kutongoza na kuchumbia.
Naam.
Moja ni kwa ajili ya kufanya mapenzi na ile nyingine ni kutaka kuoa. Kwani ukiwa unataka kufanya sio kufanya mapenzi pia? Inaitwa tendo la ndoa.
Ndoa. Lakini anasema sasa yeye tafsiri yake maanisha yeye anavyojua huko.
Ona. Ona maanisha nini? Okay.
Tuachie hapo hapo, usiende mbali.
Rehema Mwabukusi karudia tena anasema Samu yuko sahihi. Benjamin Mabuga anasema mbunge Samu karibu bungeni.
Sawa.
Tumaini Mbogo anasema mbarikiwe. Emmanuel Mabuga anasema Sam du unanivunja mbavu. Hiyo salamu. Hii anasema asifiwe.
Sawa. Sam, naomba nikupe mtihani. Katika hivi vitu ninavyovitaja, nitaomba katika hawa watatu nitakuwa nawataja. Utaniambia nitaenda kusali kwa huyu. Naanza.
Kama siendi nasemaje?
Kama?
Siendi kusali na nyamaza.
Yaani lazima uchague mmoja unaoenda kusali. Yaani lazima uchague mmoja kwenda kusali kwake. Tunaanza. Umepewa nafasi ya kwenda kusali Jumapili. Wachungaji wamewekwa watatu. Wa kwanza hapa amewekwa Kakobe, amewekwa Moses Korora, amewekwa huyu wa banana anaitwa nani huyu?
Magembe.
Magembe. Utaenda kwa nani?
Sasa Moses Cross hayupo, marehemu.
Mfano ndo nimesema ni marehemu ndio, lakini umepewa watatu ukasali. Kakobe, Magembe, Moses Kulola. Utaenda kwa nani?
Tena sasa kwa Magembe.
Utaenda kusali kwa Magembe, mshikaji wako.
Mshikaji wangu.
Haya, sawa. Umekuja umepewa mwingine. Hapo umepewa Pastor Nkone, Pastor Carlos. Tupo vizuri?
Pastor Carlos yupi? Kilimbai au mwingine?
Kilimbai. Alafu na Deo Rubala, utaenda kusali kwa nani?
Kilimbai.
Kwa nini?
Mbona kule kuniuliza?
Ah, sawa.
Kwa sababu kwa mkono sasa kila siku.
Sawa, tutakuja watatu. Umeambiwa uende ukasali kwa Nabii Shila, kwa Zumaridi.
Kwa Shila ni wapi kanisani kwake?
Sasa hiyo hatutaki kujua kwa wapi, wapi.
Okay.
Umeambiwa usali kwa
Anataka kujua kama ni mbali au karibu ili nichague ambapo ni karibu.
hiyo haihusiani kujua mbali au sio mbali. Mimi nimekwambia uchague mmoja.
Okay.
Umepewa usali kwa Nabii Shila, umepewa usali kwa Zumaridi au umesali kwa Joseph Nyuki.
Rudia tena pale kwa nabii nani umekosea pale.
Kwa nani? Ngoja.
Masaa kwa ukashari kwa Zumaridi. Sio kushari, kusali.
Haya, ukasali sawa. Ijumaa leo bwana, usinichoshe sana. Ukasali kwa Shila?
Shila? Kumbe wewe unasema Shila ukasema kushari. Kenda kusali kwa Nabii Shila ukashari.
Umeshaelewa? Toka umelipata hili. Sipumui. Haya, ukasali kwa
Shila.
bwana, be serious.
Sio tunaanza mwanzo.
Kuna watu najua wanatazama.
Sawa.
Haya, kwa Shila. Sawa.
Alafu ukashari kwa Zumaridi.
Kwa Zumaridi. Alafu ya mwisho kwa Joseph Nyuki. Utaenda kwa nani?
Kwa mtabiri Joseph Nyuki. Kajichora vizuri. Ana bango
Bango kubwa pale Mwenge pale. Kama unaenda nyumbani hivi.
kajichora vizuri sana.
Kajiweka pale vizuri, amejibrandi. Tamtafuta sana ndugu yangu Joseph Nyuki.
Kajipimpo.
Sasa nimekuuliza hivi kwa sababu kuu mbili. Kwa nini nimekuuliza hivi? Kwa sababu kila mtu anaweza akasema naenda kusali kwa huyu, kusali kwa huyu. Sasa mimi juzi bwana, kumbe watu wakiangalia KABLASHA wanakaa, wakishaangalia kimaliza mtu ananitumia, kwa watu wanajua namba yangu. Ambaye Jimmy, kuna hii umeiona? Sasa nikatumiwa hii ya Zuma nani?
Kablash.
Ya dadangu wa Mwanza, Zuma nini?
Nyuki, Zumaridi.
Zumaridi. Hebu isikie hii vizuri.
Nani huyo? Zuma.
Huyu Zumaridi.
Zuma kama Zuma.
Mnachekesha sana nyinyi. Mnachekesha. Tena mnachekesha. Eti hakuna jina lingine la kuokoa ni Yesu tu. Huyo ameokoa nani huyo?
Umeona hiyo?
Eti aliyekuokoa ni Yesu ni Zumaridi. Kwa Yesu kwenda kuombewa.
Mfalme.
Ulipona. Uponyaji umepatia wapi? Sasa huyo kama ni kwa Yesu ametembea sana. Kama ni jina la Yesu ametembea makanisa makanisa, wazazi wamempeleka.
Umemsikia vizuri?
Unasikia?
Naomba nirudie kwa mara ya mwisho kwa mtu ambaye anajua sasa hivi anasikiliza tena.
Nyinyi wanadamu mnachekesha sana nyinyi.
Umesikia hapo? Nyinyi wanadamu mnachekesha sana.
Mnachekesha. Tena mnachekesha. Eti hakuna jina lingine la kuokoa ni Yesu tu. Huyo ameokoa nani huyo? Eti aliyekuokoa ni Yesu ni Zumaridi.
Hivi mimi naomba nikuulize sana, labda kwa ufahamu wangu mimi mjinga tu mdogo tu. Hivi anayeokoa au anomponya mtu ni Yesu kupitia huyo mtu ama ni huyo mtu?
Sababu kuna mchanganyiko wa mambo sana.
Kuna mchanganyiko wa mambo sana eh?
Kwa sababu hata Biblia yenyewe inasema
Kwa sababu msikie, kwa nini aanze kusema nyinyi wanadamu mnachekesha?
Nyinyi wanadamu mnachekesha sana nyinyi. Mnachekesha. Tena mnachekesha. Eti hakuna jina lingine la kuokoa ni Yesu tu. Huyo ameokoa nani huyo? Eti aliyekuokoa ni Yesu ni Zumaridi.
Mfalme Zumaridi.
Kwa Yesu kwenda kuombewa.
Nilienda.
Ulipona.
Hamna.
Uponyaji umepatia wapi?
Kwa Zumaridi.
Sasa huyo kama ni kwa Yesu ametembea sana. Huyo ameokoa nani?
Kwani jina linalokuwa ni la nani sana? Labda mimi labda sijui. Ni la kwake Zuma ama ni la Yesu?
ndio maana sasa inategemea. Unajua muktadha inategemea. Zumaridi pengine naamini katika Katika jina lingine.
Katika jina la Yesu.
Lakini ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Naanza kusoma pale. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu lipasalo sisi kuokolewa kwalo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna swala la wokovu na swala la uponyaji. Maana hakuna wokovu mwingine wao wote, kwa maana hapana jina lingine walilopewa wanadamu isipokuwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ukisoma mstari wa kwanza wa Matendo ya Mitume sura ya 12 na mstari wa 12 na 13.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo Zumaridi akisema kwamba hakuna jina lingine linaweza kuokoa wala kuponya, inategemea yeye ambacho anakiamini.
Anakiamini.
Kwa muktadha wake haui bora kwa kukanyaga wengine. Unajua
Na hicho ndicho nakitafuta hicho. Haui bora kwa kukanyaga wengine.
kwa kukanyaga wengine. Wakati Musa anakwenda kwa Farao, Musa alikuwa anapeleka ujumbe alikuwa ametumwa na Mungu.
Sawa.
Wala hakuwa na nia kupambana na Farao. Alikuwa anasema kile ambacho Mungu amemwambia. Na ikifika time ya kuweka fimbo yake chini, Farao naye ana Mungu wake, ana miungu yake ambayo yenyewe pia inafanya miujiza na inatenda miujiza.
Sawa. Okay.
Musa akiweka fimbo chini na Farao akiweka fimbo chini, ya Musa inakuwa nyoka na ile pia inakuwa nyoka.
Okay.
Tofauti ni kwamba tu Musa nyoka wake anawala wale nyoka wengine.
Ndio.
Unaelewa hapo?
Ndio.
Na anapowala nyoka wengine sio kwamba akishika ile fimbo ile kwa gongo kwa sababu amekula nyoka wengi. Inakuwa vile vile bado kafimbo kadogo dogo, Musa na kazi zake hapa kama Mwalimu Nyerere anaendelea na kazi zake.
Begani. Kama wenyewe hivi.
Sasa unapokuwa unazungumza, mtu akisema lazima ujue pengine bwana huyu ana jina lingine ambalo analiamini, analitegemea.
Analiamini. Sawa.
Na kinachotokea hapa, kama ingekuwa enzi zile za kina Elia, Elia aliweka alibeti. Watu wanadhani beti imeanza leo.
Beti hajaanza leo.
Beti alianza nayo ya kina Elia huko.
Mambo ya kubeti hajaanza leo.
Elia akisema bwana na ijulikane Mungu yupi yuko fresh.
Yuko fresh.
Muiteni Mungu wenu na mimi niite wa kwangu.
Na mimi niite wa kwangu.
Tena mimi hapa first priority lianzisheni. Maana ni mchezo wa hatari.
Ah, sana.
Ghafla amemuita amefanya kweli Mungu wao.
Bwana we.
Kanunua kesi. Hapo akaomba ikashindikana. Kana akawa na wadhi yake nini na nini na nini. Lakini Elia alikuwa anajua kile ambacho huwa anakiamini.
Anakiamini.
Kwa hiyo imefika zamu yake akamsha popo pale, Mungu akafanya muujiza.
Muujiza.
Ukimsikia mtu kwanza anaongea, anazungumza jambo, usipate tabu sana kubishana naye. Kuna vitu vitatu lazima uvifanye. Moja, lazima ujue lengo lake.
Wakati anaongea.
Yaani anaongea kwa sababu gani? Au anaongea ili iweje?
Iweje?
Unaongea naye. Kuna mwingine anaweza kaa na kutafuta, anatafuta ugomvi na wewe. Unaona? Kwa hiyo asazi kwambia ndio tupigane. Yeye angesema watu wafupi bwana kaa juu ya meza miguu inaning'inia. Unaona? Yeye anaongelea kama wafupi wengi hivi.
Yaani anaongea yes.
Kumbe ataka wewe mfupi mmoja pale umind.
Mind.
Uanze naye. Sasa ukishamsikia mtu anaongea vile kwanza, ndio huyu anaongea, anaongelea hili jambo au ananitafuta.
Jambo. Yeah.
Kwa hiyo mtu anasema nyie wanadamu mnachekesha sana. Nyie wanadamu mnachekesha sana. Usikurupuke kwanza kumjibu. Ndio kwanza muktadha anaoongelea ni upi?
Tuliza pozi kwanza.
Naendelea hapo. Ukishagundua nia yake unapiga stop. Kwa sababu mashindano vitu vya namna hiyo havifai. Cha pili, ukimsikia mtu anakanyagia wengine, ukisikia mtu anawaponda wengine, yaani nyinyi wanadamu mnachekesha sana, afu unatoa point yako katika kile ambacho wengine wanakiamini. Cha pili, huyo mtu kuna kitu kingine anachokiamini kuliko kile ambacho wewe unakiamini.
Sawa.
Kwa hiyo kama unaamini katika jina la Yesu, yeye aamini katika jina la Yesu, mtavutana mpaka asubuhi.
Sawa.
Kwa sababu yeye anaamini kama huyu mtu umempeleka kwa Yesu hakupona, ila akapelekwa kwa mtu mwingine akapona.
Kwenye kile alichokuwa nacho. Akapona.
Watu wanasahau enzi za Yesu, enzi za Yesu. Kuna Bartimayo, kuna kiwete mmoja aliponywa na Petro na Yohana, Petro na Yakobo wakati aenda hekaluni. Petro na Yohana wakati aenda hekaluni katika Matendo sura 5 kama sijakosea, kama sio ya 8.
Okay.
Kilichotokea, yule jamaa alikuwa anaumwa yule. Tangu enzi za Yesu alikuwepo, na Yesu alikuwa anampita kila siku. Yesu mwenyewe hakumponya,
Sawa.
lakini Petro na Yohana wakamponya.
Wakamponya.
Unaelewa hapa? Watu wengi sana wanadhani kwamba Yesu kama kukuponya wewe inaonyesha Yesu alishindwa.
Mitazamo yao.
Mitazamo yao.
Stefano alikula knuckles, alikula mawe. Alipotazama hivi akamwona Yesu kasimama hivi. Stefano mwenyewe akajikabidhi, Baba nikabidhi roho yangu. Yesu mwenyewe ndo sehemu pekee kwenye Biblia amesimama wakati Stefano anapigwa mawe. Stefano akafa.
Jesus.
Yesu mwenyewe pigiliwa misumari. Mimi nilikwambia Yesu, mimi ningekuwa mimi ndo Yesu. Wala wangekesha na mimi.
Kwa nini?
Piga misumari, piga, ukimaliza nashuka chini tena. Miujiza, nimeshuka chini. Nimechoka bado. Napanda tena juu.
Na ndio maana ukuwa Yesu.
Napiga misumari, piga misumari, wanatoboa bavuni. Damu inarusha. Afu naponyesha kidonda, nashuka chini. Nimechoka bado, nimechoka bado. Wananipeleka tena msalabani. Wanaondoka, piga. Sema Yesu nene, unajua Yesu akaangalia, sasa Baba wasamehe, hawajui atendalo.
Hawajui.
Kama Yesu mwenyewe aliuliwa, itakuwa yukuumwa. Unaelewa hapo? Kuna mambo mengine huwa hayatokei kwa sababu Mungu ana jambo lake lenye utukufu nyuma yake.
Okay.
Unaelewa hapo? Ukisoma Biblia, Sara hakuwa na mtoto na Abrahamu alikuwa anampenda Mungu kichizi. Kuja kupata mtoto na miaka jiti. Lakini usigelo alikuwa anakaa pale nani pale na Abrahamu.
Hivi wewe ngoja nikuulize kitu.
Gusa unase, kapata mtoto.
Hivi ngoja nikuulize kitu. Hivi katika kusoma kwako Biblia hujawahi kuwaza hata kuwa mchungaji? Sam, okay, tuendelee na mada. Hujawahi kuwaza kuwa mchungaji?
Sema siku hizi kadri umri unavyosogea naona.
Kuna kiumri, unaenda kuibia watu. Unaenda kuibia watu. Unafikia pale kuwa mchungaji. Unajua kwa nini? Sasa hivi kenki kuangalia yani. Yaani naona unaelekea huko.
We.
Kweli nakwambia, I swear.
Mkiona tu nimeanza. Je, kumekucha.
Usiseme sana, haya maneno yanabaki kwa watu. Haya maneno yanaishi ujue.
Sawa. Mjue kumekucha.
Kumekucha kwa maana ya nini?
Mimi siwezi kuwa mchungaji.
Kabisa, totally.
Mimi labda naweza kuwa apostle.
Sam, apostle ndani wako upo.
Wachungaji wanapigaga hizi bring bring. Wachungaji ndio wapige hizi mambo.
Kwani kupiga hizo ni dhambi kwa wachungaji?
Unaona Kakobe amepiga haya mambo. Unaona mchungaji sasa amevaa haya mambo. Check apostles wetu walivyopiga mambo big bring nini na nini. Uko vizuri.
Jinsi imechanika nini fresh.
Sasa unakata mambo.
Kwa hiyo hutaki kuwa mchungaji wewe?
Mimi mchungaji hapo ndo ninaposhindwa hapo.
Kwani okay, ulivyosema kwani wachungaji wanaweza kupiga, kwani wachungaji wakivaa hamna wachungaji wanaopiga hizi?
Wachungaji wale pastors au wanajua siku hizi the minister.
Bring hizi chain nini? Nimekuelewa na nini? The minister. Hapo wako wengi kwenye social media hao. The minister, the minister.
Wajiita the minister. Yaani ile hataki kujiita apostle, hataki kujiita mchungaji, anajikalisha hapa katikati.
The minister. Kwa hiyo anaweza kala cape hivi kidogo.
Anakula kepo, anakula jeans imechanika, kula miwani nini na nini.
Kina lugha kali au Nixon George huyo.
Nasikia mimi ni the minister Sam Sasali. Ukishaona umeanza kujiita tu the minister, jua kumekucha mwanangu.
Shughuli imeingia mjini.
Jiandae uze kiongozi.
Nini?
Jiandae uze kiongozi.
Lakini mimi nawaza kwani dhambi inatokana na nini mpaka mtu kuvaa hivyo? Una wasiwasi?
Hamna dhambi, si kama mambo ya Zumaridi tu hapa unataka kuonyesha mambo kwamba we ni bora kuliko wengine.
Au ni
Na unajua bwana, uzuri wa sijui uzuri au ubaya, unaweza ukatamani jambo baya litokee kwa mtu, lakini Mungu ni mwaminifu sana.
Hivi kwa nini wale walokolewa pale pale pale, ushanielewa pale. Kwa nini jinsi huwa linawapa shida?
Watu wana nani, wana mafunuo.
Okay, kwa tusi.
Nasikia jinsi vazi la shetani lilibuniwa sina
Okay. Kwa hiyo inaweza likaleta shida kidogo.
Lakini mtu kama wanamshirika anauza majinsi kanisani kwao, wanapokea sadaka.
Kwa sadaka dhambi, sadaka si hela Sam.
Kama mna mind majinsi,
No, sadaka ni kitu kingine Sam.
sawa.
Havihusiani na jinsi.
Maana yangu mimi nasema hivi, kama upendi jinsi, usipende pia anauza majinsi.
Kwa nini sasa? Si biashara Sam?
Sasa si ndio anasambaza dhambi?
Hapana, dhambi inatokana nini? Mimi niko kwenye duka langu, ninauza jinsi zangu, lakini pesa ni kitu kingine Sam, naenda kumtolea Mungu, sio jinsi.
Sawa. Unasema kuna mdada kahaba. Akileta hela yake utapokea kwa mchungaji.
Napokea, sio dhambi. Hela yake, lakini
La haula.
lakini hiyo kaka.
Hebu hapo umejibu haraka haraka. Hebu jitafakari kwanza.
Hapana, tuache hapo, tuishie hapo hapo. Tunapokwenda ni mbali. Mimi sio mchungaji. Hiyo karama sina, nisifike mbali. Lakini nimewaza, unajua kweli kahaba katoka kupiga kazi zake usiku kucha Jumamosi.
Alafu kuja sadaka shukrani.
Hivi akifika madhabahuni anasemaje? Lakini najua kuna mambo mengine wachungaji mna kazi. Wewe ndio maana hutaki uchungaji. Hivi akifika
Kwa dada mmoja leo kutupanga church. Siwezi kulitaja hilo church kila alitupanga.
amna. Serious.
Aliongwa gari. Akaja sana sadaka ya shukrani.
Madhabahuni.
Namshukuru Mungu. Biashara zangu zinaenda vizuri. Nimepambana pambana. Nimejichanga changa. Nimefanikiwa kununua gari. Kwa Kwa ajili ya kumshukuru Bwana natoa sadaka ya shukrani. Watu wakapiga makofi pale.
Cha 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 cha.
Sisi wengine bwana, Mungu alitunyimaga break.
Na wewe nakujua.
Kaambia mwana, hili si ndo lile la nani?
Unazunguka nyuma upande wa nyuma. Pastor.
Si ndo lile la Andre? Bwana huyu unamwongelea Bwana Andre au Bwana Yesu? Kwa kama umefanya jambo la dhuluma, jambo baya, bora usile. Kuna jambo moja alijenga nyumba, bonge la nyumba.
Story ya kweli au ni Salema Town?
Ya kweli. Ah, no, sio Story Town.
Maana wewe inabidi niwe na kufikiria mara mbili unapoongea.
No, jamani kweli. Alienda akamwambia mke wake, bwana, ukamshukuru Mungu jumba pale limejengwa na nini. Mke wake akamwambia, bwana, Jumapili tukatoa sadaka ya shukrani kanisani.
Sawa.
Mungu ametufanikisha, tumekaa makao yetu. Akamwambia hapana.
Akakataa. Kwa nini?
Akamwambia bwana, akamwambia baba, hii jambo tusimshirikishe Mungu.
Why?
Mimi najua hela nilivyopata. Kwa hiyo tukienda kumshukuru Mungu hapa tutakuwa
Juma linaweza likaanguka.
mtaenda kuchumalana bwana.
Juma linaweza kuanguka. Kwa nyuma na nini?
Mimi nikiangalia ukuta najua hapa nilipiga zabe gani, nikiangalia ukuta najua hapa nilimdhulumu nani. Nikiangalia gypsum najua kabisa hii gypsum nilimkunguta mtu za uso. Kwa nikaenda kumshukuru Mungu.
Kwa hiyo unamaanisha Samu, watu waliojenga nyumba zao hapa mjini, inawezekana kuna wengi wana matatizo.
Kama umepiga mazabe, usitoe sadaka ya shukrani.
Hivi kwani no, kwani na dhambi hiyo ukiitoa?
Ha?
Anawaza tu kwa sauti kubwa yani.
Unajua mambo mengi sana ambayo yamepinda. Yaani sawa umeibia mtihani, yaani umegerezea.
Ila nimefaulu.
Ukafaulu ndio.
Vizuri tu.
Afu unaenda kumshukuru Mungu.
Hapa zito hapo. Mimi siwezi. Unajua hata jinsi ya kushukuru.
Ndio maana watu wengi sana vyeti vyao hawapati kazi unajua.
Kwa sababu ya mambo yao yale.
Wewe huku uliibia.
Cha cha hivi.
Leo ghafla unaanza watu wanataka maombi kwa ajili ya kupata kazi, watokee mbele, unaenda mbele. Mungu anahusikaje hapo?
Lakini unaweza kuta Samu alishatengeneza na Mungu huyo mtu.
Alitengeneza mpaka vyeti vyake. Wewe Mungu mimi namtaka. Wewe Mungu mimi namtaka.
Huyo Mungu anafanyaje?
Wewe hivyo mimi namtaka.
Lakini Samu inakuwa ni siri ya mtu, huwezi kujua. Inakuwa ni siri ya mtu.
Lakini si unajua siri yako.
Lakini kweli unajua.
Yaani sasa kama mama ambaye amechiti mtoto. Yaani anajisema sio mtoto wa Jimmy.
Mbona unatolea mfano mimi?
Mbona sasa watoto wamefanana ndonga wale, achana nao.
Sawa, mbona toa mfano mtu mwingine.
Basi mimi hapa au mtoto wa solo.
Sawa.
Unaona?
Wewe unakoenda wewe.
Kwa hiyo nakaa pale ndio ndio yaani nachoongelea hapa kwa maana kwamba lolote ambalo unalitilia mashaka ukawa una doubt nalo kwenye maisha huwa linakuwa.
Kaka, leo ni Ijumaa kaka. Unapoenda wewe. Kwa mfano kama mtoto labda wa Ibra hivi huyo anakuja.
Ukikaa unamwangalia ukiona labda amechangamka kuliko wewe, unaweza kupata mashaka. Sasa jamani, uko wetu sisi wote. Uko wetu sisi wote naujua.
Yaani unajua umezungumza hivyo, kuna mtu nimemzoom kabisa yani, kwa sababu anatarajia mtoto siku za usoni. Yaani ukimwona amefanyaje?
Mtoto amechangamka mno. Mtoto tangu tumboni apiga piga mateke nini? Akitoka mtoto yani shughuli nyingi sana. Alafu wewe baba ni mtu wa kimya sana.
Unajua nimewaza sana hivyo kwa sababu gani? Nimewaza siku moja nilikuwa nahadithia story ya watu wa bodaboda walivyo. Jinsi
We acha kabisa.
usihadisie sasa.
Au katokea we baba umechangamka, mtoto mpaka unamtishia.
Usihadisie.
Na kwanza ela akimbia anakuangalia kwanza. Unaona hapa sio ukoo wetu, sio damu ya ukoo.
Hii sio ukoo wetu. Hii sio damu ya ukoo.
Unaona? Kwa hiyo inabidi uangalie. Au mtoto ukimwangalia ni hujafanya chochote, hilo la babatizo sema yani marehemu shangazi binamu mkwe sasa ndo kafanana naye ile kwanza hivi hivi. Au anakubabatiza kidole cha mwisho cha mguu. Angalia, mmefanana vidole vya mwisho hivi. Hivi vidole vya mwisho wala vinafanana na watu wengi sana.
Watu wengi sana.
Kwa hiyo uwe makini. Na kurudisha kwa Zumaridi sasa.
Okay. Sawa.
Baada ya masuala ya town.
Sawa.
Zumaridi anapoongea kwa maana hakuna jina lingine.
Ndio.
Wala usipambane na Zumaridi, utapoteza muda. Kwa sababu hujui Zumaridi anaongea katika authority ipi, katika nguvu ipi. Unless na ugeuke katika authority nyingine, kwenye nguvu nyingine, ndio unaweza kumchallenge.
Kuna nguvu nyingine.
Ama sivyo mtu yote ambaye anataka kushindana na Zumaridi, ambaye Zumaridi anaoperate katika kingdom yake, na Zumaridi anajiita Mungu.
Anajiita Mungu.
Mtu yote ambaye anataka kushindana na Zumaridi,
Ila sasa unajua kujiita Mungu ni level kubwa sana hiyo.
sio lazima wewe usichezelee kwa sababu huwezi kujua mwenzako yeye ni nani.
Mimi simpingi. Sasa kujiita Mungu. Yaani kwamba Mungu, unajua hebu kwanza neno Mungu.
Na sasa hivi Zumaridi amefikia level ya kuokoa. Sasa yeye ndo anaokoa na kuponya. Huyo ni Zuma huyo. Sasa usibishane naye kama sio wazee wa mastori tano tu usibishane naye.
Mimi ila mimi nimewaza.
Kwa sababu ukifa credit zinaenda kwake.
Sawa.
Anasema watu wote wanaomuongelea wao wanakufa. Unashangaa bwana, jina linaongelea kwenye KABLASHA na yule mwenzake wamekufa. Anambia we, kumbe umekufa kwa mambo mengine kabisa, umekosa kupumua huku.
Kuma mambo mengine kabisa huko.
Lakini mimi nakwambia ukweli, kwa maana kwamba mtu yote ambaye ana operate kwanza gundua nguvu aliyokuwa nayo, afu ndio unaweza kwenda kubishana naye.
Naweza kuweza kubishana naye.
Ukishaona usimwambie tu kwa maana hamna Yesu jina linaokoa, thibitisha. So unaona kwa nini ameweka ile clip ya video na yule mtu wake ana justify maneno yake.
Na ule mtoto wake pale ana justify.
Sasa wewe njoo na kitu cha kuthibitisha kwamba Mungu wako ni zaidi ya kile pale. Hiyo ndio njia pekee ya kumshinda.
Sam, tukifeli kabisa maishani, tumefeli kabisa, tuanzishe church.
No, usianzishe church kwa sababu umefeli. Anzisha church kwa sababu umeitwa. Church utapiga na watu makofi. Wewe angalia uanzishe church ukiwa umestaafu. Ukiwa uanzishe church ukiwa unatafuta maisha, utakuwa mganga tu. Kweli mimi nakwambia, yani hamna tofauti na waganga wa kienyeji. Mambo utakuwa unayafanya.
La wako wengi sasa hivi Sam.
Unafanya.
Walianzisha church, wako wengi. Kuna church ya Instagram na kuna church.
Kuna watu ambao, kuna watu walioitwa na kuna watu waliojiita na kuna watu waliojiitisha. Unaona?
Eti kuna watu, yani unafanya kuna watu walioitwa.
Kuna watu wameitwa, kuna mtu amejiita, alafu kuna mtu amejiitisha.
Sawa. Sawa. Umejiitisha.
Unajua kama hapa mimi nimekaa unavyoona kama mimi nakuona kama uko kama pasta pasta hivi.
Kwa sababu mimi scripture unazipiga vizuri.
Ulivyosema hivyo kwa mimi naona bora nijiite. Naona Mungu kama ananichelewesha.
Hiyo ni kujiita.
Alafu kuna mwana ambaye ni unga unga, mwana kichezi hata maneno ya Mungu hayajui. Unasikia ghafla naye
Mchungaji.
au kawa apostle au the minister.
Kama hivi kama ngoja nikukatishe.
Sasa anaunga, yani story anazozipiga anaungaunga hata
Ngoja nikukatishe. Kuna yule mshikaji wetu yule wa kule yule, kama unaenda kilima hivi cha nanili hivi hivi yule ushamjua yule. Toro yule. Yule.
anasoma yule anasomaga tu andiko alafu apiga mastori ya town.
Wakikuwa unajua.
Alafu hiyo mimi naweza.
Hiyo.
Yaani nasoma tu andiko, mfano nasoma pa andiko moja hapa, Yohana 3:16. Biblia inasema kwa maana jinsi hii, sema jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akasema hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Sasa siku moja niliamka asubuhi, anaanza stori zake sasa.
Kabisa.
Kasoma andiko, alafu anaanza story huko chini.
Kasasa maandiko. I see, mistaki. Maisha mepesi.
Maisha mepesi sana.
Maisha mepesi sana.
Sema watu ndio hawajui sasa. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kusoma maarifa.
La obvious.
Kwa kukosa maarifa. Mimi ndio maana watu wanapoongea mambo ya Mungu, mtu ana crush huku, ana crush huku, wakati mwingine anajuaga tu ni uchanga. Na kuna watu wanadhani mtu anasimama kama mchungaji ama kama kiongozi wa dini, anaweza kwamba ni spiritual yuko vizuri. Kuna mwingine ukimwangalia ukimuassess kwa matatizo makubwa mawili. Aidha ana matatizo ya afya ya akili, au ni uchanga, yaani ni utoto, akikuwa anaacha.
Ni utoto.
Hapa. Sasa mwenye afya ya akili
Kwa hiyo hata wengine hawa mbwembwe mbwembwe nyingi tunaona hawa wakikuwa wataacha.
na mimi kuna mwana niokaa naye alikuwa ananizingua kichizi, niko chuo. Siku tumeenda kukinga maji asubuhi, tunakwenda kuoga, sasa alitangulia mbele yangu. Sasa maji yalikuwa hayatoki mengi. Kidogo kidogo baadaye akaanza kukaa ti ti, naona mwana amekaa pale anaangalia. Ndio mwana vipi? Anasema Mungu ananifundisha hapa. Ndondondo si chururu. Nikaona la,
Laula. Ndo si chululu. Sasa namfundisha nini?
yani wale ndio wanaharibu mambo.
Wanalibuku mambo.
Wanaenda kwenye extreme. Sasa wakiongea wale wanaonekana kama ni watu wa kiroho sana. Wengine matatizo ya afya ya akili mimi nakaa nao. Yaani anayeongea ni kana kwamba anafanya mambo kuwa ya mbali.
Mbali.
Kumbe mambo ni ya kawaida kabisa, katika level ya kawaida. Kwa hiyo anapokuwa anakaa na vitafasiri mambo.
Alafu mimi hakuna wachungaji ambao siwapenda ambao huwa wakiongea message wanaweka msisitizo kama hapo wananiambia sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu. Mimi ukishaniambia hivyo mara ya kwanza, bila ya tatu, iwa inanikata steam.
Sasa kwa nini unakasirika?
Ano tu yani kuna namna ambavyo unaonaga ni kwa nini unanisisitiza? Wakati it's very normal tu kuniambia sema Yesu, sema Yesu.
No, wewe si no, yaani ukiwa katika hali ile unafuatisha.
No level, yani level yangu sasa sio ya hivyo tena.
Daktari akwambia vua, utavua uvue.
Sasa kwa nini tumeambiwa kuna daktari kwanza?
Sasa mchungaji sasa mtu kwa nafasi yake. Mchungaji akwambia sema na unasema.
Unajua daktari ni level nyingine.
Sasa yule ni spiritual doctor. Sasa kwani hujaona mimi mfano mimi naitwa Dr. Sam. Sasa nikwambia vua nikuchome.
We. Tumalize kabla. Yaani sasa Yaani nimewaza wewe mjinga sana eti fanyaje?
Mvua nguchome.
Hivi sasa mkono unanivua nguo.
Eh?
Mimi unanivua.
No, mimi sikuvuta, wewe mwenyewe tu unashusha. Kwa shusha tu. Tandika moja tu.
Hapo ni nimeashumu.
Na ushukuru Mungu mimi sio daktari.
Ah, usingenipa shida sana
Na fujo zako mfano unanyanyasa. Siku unakuja akamwambia kaka.
Kuna mtu leo kaniingia inbox ananiambia eti oh, unamuonea sana, ngambia wewe usituingilie. Heta nitakuonyesha. Anajibizana mimi eti.
Na kama hindi kuliko mimi kwa hiyo.
Serious kabisa. Eti naambia eti yani kama hindi. Yaani ndo kama hindi sana kuliko kitu kingine. Unajua mimi nikasema eti nimekusoma sana wewe huna wokovu. Nikamwambia kaka mbona umeenda mbali sana?
Ndio nilikuwa nakwambia naye kwenye extreme ndio hao. Yaani jambo dogo na wakati mwingine huwezi kujua mtu yukoje, lakini analifanya jambo kuwa la kiroho na ni baya mno.
Na Hivyo wanakuwa kidogo akili yao inakuwa iko.
No, wengine tunasema inawezekana ni afya ya akili au ameenda tu kwenye extreme. Kwa maana anakuwa anarohoisha hata mambo ambayo sio ya kiroho.
Sio ya kiroho.
Unaelewa hapo? Ni kama wale watakwenda airport bila passport wale
Wale na wale hivyo wale waliwaza nini?
wale ni extreme, wale sio. Sasa wale wameenda extreme na pia wana afya ya akili. Tatizo la afya ya akili.
Basi tumalize Ijumaa leo. Tumalize.
Nimaliza kusema hivi. Yote alisema Zumaridi kwamba hakuna jina lingine, jina la Yesu limefeli, ila Zumaridi limeeleza.
Ndio. Limeweza.
Wakati utaamua.
Napendaga msemo wako. Nini sabaka? Time will nini?
Time will tell.
Time will tell.
Time will tell. God's time is the best time.
Umemla wewe. Tumemaliza. Tumemaliza.
Nitaka kumtaja jina lake.
Ah, no.
Ni sasa simuongelee.
Tumemaliza.